Hali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Moja ya video ambayo imezungumzwa na watu wengi ni video ya Hamisa Mobetto ambayo amefunguka kwa mara ya kwanza kuwa mpenzi wake huyu ambaye amemnunulia gari aina ya Range, huyu ni mwanamume wangu wa kwanza, hajaomba nimzalie. Hamisa Mobetto. Msanii wa mziki na filamu Hamisa Mobetto amedai mwanaume aliyemnunulia gari hajawahi kutaka amzalie mtoto, tofauti na wanaume wake waliopita bana. Hamisa Mobetto bana amekuja na kufunguka kuwa huyu mwanaume aliyemnunulia gari aina ya Range ni mwanaume wake wa kwanza kutokumwomba amzalie mtoto, ni tofauti na wanaume wengine kina Majizo, kumbe waliomba Diamond Platnumz na wengine kibao. Unaona bana, moja ya video hii hapo ambayo nimeamua kukusogezea wewe mwanafamilia wa Safi Online ikimwonyesha Hamisa Mobetto akifunguka mambo mengi kuhusiana na mwanaume huyo.
Sababu ya kumficha ni unaogopa usije ukapokonywa ama ni zipi?
Mimi ni mtu ambaye naamini kama chako, kama Mungu amekipanga basi kitakufikia na kitakuwa chako. Siamini katika kuibiwa. Mimi siamini kama mwanaume anaweza kuibiwa, kwa sababu ni mtu mwenye akili zake, anachagua anapotaka kwenda. Yes, kwa hiyo saa nyingine unakuwa sio kile kitu ambacho mtu anataka kuwa, and it's very okay. Sio kama namficha, mimi na yeye tuko katika mapenzi yetu, tuko vizuri tu, tunakula, tunatembea pamoja, yani tuko vizuri, lakini mimi ni mama wa watoto wawili na sidhani kama itakuwa vizuri basi kila siku nikipata mpenzi nikikaa naye basi dunia ijue. Hapana. Tukifika mbele kama Mwenyezi Mungu alimwandikia awe mume wangu, labda huenda then watu wanaanza kumjua, lakini kwa sasa hivi what if, hatuombei, siombei hivyo, lakini what if tukiachana, nikipata mwingine tena wa introduce ya. Alafu mimi ni mmoja wa watu ambao sipalilii sana mapenzi ya public, kwa sababu ukishaweka mapenzi yako public watu tena wanakuwa na yaani penzi linakuwa sio lenu, linakuwa ni la jamii, linakuwa la watu, na kila mtu anakuwa saa ingine anashindwa kufocus kwa wewe, anakuwa ana focus kwa penzi ama kwa mwanaume, yani inakuwa tena sio kitu kizuri. Kwa mimi napenda mimi nadhani kwa sababu labda nimezaliwa peke yangu, ni mtoto wa pekee, kwa mimi napenda ni wangu awe wa kwangu.
Okay, hapo sawa. Ni mfanyabiashara, ni mtu wa hapa hapa mjini ama ni mtu wa namna gani?
Ni mtu fulani hivi. He's a very good man. That's all I can say. I can't go into details. Lakini yeah, he's the best of the best.
Okay, unatamani yeye amekupa zawadi ya gari, unatamani kumpa zawadi ya mtoto, yani kuongeza mtoto yeye na yeye?
Kuhusu swala la mtoto, huwezi kuamini, nadhani kwa mara ya kwanza nimekuwa katika mahusiano mwanaume hajaniomba tuzae. Yani I think it's the first relationship. Na mpaka leo hii hajawahi kugusia. Yes, hajawahi kugusia kabisa. Na kwa sasa hivi siko pia kwenye utayari wa kuwa na kuongeza mtoto, kwa sababu tayari na watoto wawili, na wa kike na wa kiume. Kwa sasa hivi pia siko tayari, I'm focusing more on myself. Huko mbele labda baada ya kufunga pingu za maisha kama Mwenyezi Mungu ameniandikia.
Baada ya kutazama video hii hapa bana, wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba wanaombaga kumbe, akaweka emoji za kucheka. Wanaombaga kumbe, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema hiyo wewe ni wa kuombwa kuwazalia watoto wanaume huku duniani, lakini sio kuolewa. Basi na mimi naomba, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyo anayetafuta bushra aache jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huolewi. Alianza kwa emoji za kucheka na kusema huolewi ni kuzalishwa na kuachwa tu, huolewi ni kuzalishwa na kuachwa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba acheni tozo ziendelee tu kama habari zenyewe ndio hizi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba sawa kiwanda, sawa kiwanda, ukimalizana na huyo mimi nitakuomba unizalie. Sawa kiwanda, ukimalizana na huyo na mimi nitakuomba unizalie. Lakini huyu hapa, kwa hiyo leo habari kuu ni kutambulisha bwana mpya. Lakini huyu hapa sasa wanaomba na hawaelewi. Sasa wanaomba na hawaelewi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba na bana, huyu hapa alianza kwa kusema kwamba alipokuwa anaposti mkono wa Diamond alikuwa private, akaweka emoji za kucheka. Sema unaowapata hawapendi kufichwa, wanapenda kufichwa. Lakini huyu hapa kuzaa kupo njiani tu, Atulie, kuzaa kupo njiani tu, atulie. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake kwa kusema kwamba uchi unaweka mjini jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Mwenyezi Mungu atakujalia utafute pingu za maisha, Mwenyezi Mungu atakujalia utafunga pingu za maisha hata kwa mwaka mmoja. Mwenyezi Mungu atamjalia bana, atafunga pingu za maisha hata kwa mwaka mmoja. Ila maana DIAMOND, ina maana DIAMOND aliomba, ina maana DIAMOND aliomba. Kapima mdomo huyu, lakini huyu hapa alikuja akasema kumbe alikuwa na wanaume wengi. Kumbe alikuwa na wanaume wengi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sasa wewe kumbe upo tayari kuzaa watoto wa zinaa tu, laana mkubwa wewe, pumbavu da kweli we muuzaji. Sasa wewe uko tayari kuzaa watoto wa zinaa tu, laana mkubwa wewe, pumbavu dada kweli wewe muuzaji. Lakini huyu hapa unataka kumzalia uongeze watoto wa uzinifu tu, huna haya. Unataka kumzalia ongeze watoto wa uzinifu tu, huna haya. Hicho kicheko chake jamani, sasa hicho kicheko chake. Watu mbalimbali wameweka komenti zao, lakini na wewe nikaona isiwe kesi. Hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe kupitia ukurasa wetu safi kabisa Wasafi Online. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Tano za nguvu zikuendee wewe mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Tano zingine zikuendee wewe mwanafamilia wa Safi Online, lakini tano zingine zikuendee wewe unaweka komenti kwenye ukurasa wetu wa Safi Online, lakini tano zingine zikuendee wewe unagonga like kwenye peji yetu ya Safi Online. Ndo habari ya mjini.